Haleluya. Pigie Yesu makofi. Uko tayari kwa ajili ya kujifunza? Mwambie jirani, wewe una Biblia? Una diary? Una mahali pa kuandika? Kaa karibu na mtu mwenye Biblia. Ukiwa unaona uko hauna Biblia, mtafute mtu ambaye ana Biblia afu hana mtu, kaa naye karibu. Are we ready? I want you to teach physical realm. Physical, ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa nini? Wa mwili. Kwa sababu you have to understood, not even to understand only, to understood about the realm of the physical. Ulimwengu wa mwili ni ulimwengu ambao tunaishi na tunautambua sana kuliko ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunatakiwa tuuelewe sana pia kabla ya kuelewa ulimwengu wa roho, kwa sababu msaada wa ulimwengu wa roho unategemea elimu ya ulimwengu wa mwili. Halo? Mwambie hapo ulimwengu wa mwili.
Ulimwengu wa mwili.
Msaada mkubwa wa ulimwengu wa roho unategemea na ulimwengu wa mwili.
Amen.
Tafsiri za kiroho zinategemea elimu ya kimwili. Ulimwengu wa roho hauna tafsiri mpaka ulimwengu wa mwili uwepo. Halo? Ukiona umeota, tafsiri ya ndoto hatuitafutii katika ulimwengu wa roho, tunakuja kuitafutia kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu vyote vitakavyoonekana katika ulimwengu wa mwili ni vile vilivyopo, vitakavyoonekana kwenye ulimwengu wa roho ni vile vilivyopo katika ulimwengu wa mwili. Ukiuelewa ulimwengu wa mwili unafanikiwa. Nikiwa kwenye maombi nikamwambia Mungu, Mungu, natamani watu wako wafanikiwe. Natamani nikisimama yeyote ambaye nitamwombea aende akafanikiwe.
Amen.
Yeyote ambaye nitatabiri aende akafanikiwe.
Amen.
Akaniambia, mwanangu njoo. Nikaenda kwa mkono wa malaika. Malaika akanishika akanipeleka. Akaniambia, nabii wa Mungu, unaona hivi vitu vyote? Nilikuwa naona ni kama mji. Lakini ule mji uko shwari. Nikisema uko shwari nilikuwa na feel in my heart. Ndani ya moyo wangu nasikia kusho. Yani siwezi kuelezea kwa macho, kwa kutazama, ila naweza kuelezea kwa moyo.
Amen.
Moyo wangu ulikuwa una feel ushwari kwamba it is done, kila kitu kimekaa sawa.
Amen.
Then I begin to, nikaanza kuona baadhi ya sura za watu, hasa watu wengi waliopo ibadani leo. Nilipofika hapo nilishangaa.
Amen.
Mchana, nilikuwa naomba mchana tu, wala hata sio usiku, mchana kabisa. Jana nikaanza kuona, nikaona, akasema, oh. Akasema hivi ndivyo Mungu ameachilia kwako na kwa watu wako.
Amen.
Machozi yalinitoka kwenye ulimwengu ule wa roho. Nikasema, Mungu, ni kwa nini sasa hao watu bado maisha yao siyaoni kama nilivyoona kule? Sasa hapo nimetoka, kwa sababu maono yalikatika. Yalikatika na nikawa natamani kuwepo, kwa sababu you feel Unasikia raha kuwepo na hauchoki. Pigie Yesu makofi. Hauchoki kuwepo pale. Nikawa nimetoka, nikawa na maombi ya mwisho nilikuwa naomba Mungu nirudishe, nataka kuelewa zaidi. Kwamba najua sasa tafsiri ya yale maono nitaipatia kule kule. Kumbe no. Niliporudi nikasikia nabii wa Mungu kaa. Nilikuwa naenda hapa narudi, I'm praying, najaribu kujiuliza what kind of this vision that I saw. Naenda narudi. Mungu akaniambia, nikasikia sauti, kaa. Nikakaa. Nikaanza kuomba nikiwa niko nimekaa. Niliomba muda mrefu sikusikia kitu chochote. Nikatulia. Baada ya kutulia kidogo nikapata maana kwamba ninavyoviona tayari vimeachiliwa. Na kila ambacho tunakiomba tayari kipo.
Amen.
Ila tatizo ni nini? Sio ulimwengu wa roho, ni ulimwengu wa mwili. Kasema aha. Tatizo ni nini? Ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili una shida gani sasa? Ulimwengu wa mwili haujafungua mlango wa ulimwengu wa roho ili kupokea vile ambavyo tayari vilishapewa. Sema amen. Katika ulimwengu wa roho tayari vitu viko. Yamkini you have prayed a lot. Umeomba sana na Mungu ameshakujibu. Lakini hivi vitu haviwi kwa sababu gani? Ni sababu moja tu. Mlango wa ulimwengu wa roho haujafunguka mwilini. Mchezo wa mafanikio au mchezo wa matokeo, mchezo wa utajiri, mchezo wa majibu uko hapa mwilini. Unaweza kuwa tajiri. Mtu mmoja anaitwa Nikodemo. Siku moja alikuwa anamuuliza Yesu, ni vipi naweza kuurithi ufalme wa mbinguni? Yesu Kristo akamwambia, je, unazifahamu amri za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa tayari, yule mtu akasema toka utoto azijua. Unaweza ukawa ni tajiri wa sheria za Mungu, maandiko ya Mungu. Unaweza kuwa tajiri wa vifungu vya Biblia, lakini maisha yako hayaendani na zile elimu ambazo ziko ndani ya ufahamu wako. Una vifungu ambavyo ukikisoma kinaelezea utajiri, kwamba Mungu atakupa nguvu za kupata utajiri, kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Unaweza kuona vifungu vyote vinavyokuhakikishia kuwa nacho, lakini huna nini? Ulimwengu wa mwili. Pigie Yesu makofi. Ulimwengu wa mwili unaruhusu muonekano wa maisha. Yaani njia anazopita mtu mwilini ndizo zinampa kuwa nacho au kutokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ninaomba tusome wote kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 na mstari wa 19.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 imeandikwa.
Mlango wa 6 mstari wa 19.
Imeandikwa, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu?
Rudia tena.
Imeandikwa,
Au
hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Mwili wenu ni hekalu la nini?
La Roho Mtakatifu.
Tunapozungumzia hekalu la Roho Mtakatifu, tunazungumzia mwili. Sema amen. Hekalu la Roho Mtakatifu ni nini?
Ni mwili. Hekalu ni nini? Hekalu ni madhabahu, mahali ambapo functionality of the Holy Spirit inafanyika au utendaji kazi wa Roho Mtakatifu unafanyika. Kwa lugha nyingine, utendaji kazi wa rohoni unakuja kufanyika. Halo?
Amen.
Ulimwengu wa mwili unaruhusu utendaji kazi wa rohoni kwa sababu katika ulimwengu wa mwili kuna madhabahu ya Roho Mtakatifu. I wish I could talk to somebody. Naweza kuongea na mtu mwenye ufahamu mkubwa hapa. Sema amen. Ulimwengu wa mwili una mahali ambapo Roho Mtakatifu ni nyumbani kwake au kazini kwake. Yaani kama wewe unapoenda job, unaenda kufanya kazi, the same same Roho Mtakatifu huwa anatoka kwenye ulimwengu wa roho anakuja mwilini kuja kufanya kazi, kwa sababu mwili wako ni nini? Hekalu lake. Kwa lugha nyingine ni madhabahu yake. Kwa hiyo nini maana yake? Mlango mojawapo wa kuruhusu utendaji kazi wa roho, utendaji kazi wa ulimwengu wa roho ni Roho Mtakatifu mwilini. Nimeeleweka hapa? Moja ya mlango utakaofunguka kusababisha kile kinachoonekana rohoni au kile kilichopo rohoni, kile ambacho nimejibiwa rohoni kije mwilini ni nini? Roho Mtakatifu. Naongea na watu hapa. Ikiwa mwili wangu, narudia tena, ikiwa mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, manake mahali ambapo Roho Mtakatifu anafanya kazi, nimetoa mfano, ni sawa na wewe unatoka nyumbani unaenda kazini kwenda kufanya kazi, si ndio? Unaenda kazini kwenda kufanya nini? Kufanya kazi. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu anatoka rohoni anakuja mwilini, juu ya mwili wako kuja kufanya kazi.
Amen.
So nini? Ikiwa baraka zangu au majibu yangu yako katika ulimwengu wa roho, maana yake nini? Ili yaje katika ulimwengu wa mwili, kuna mlango natakiwa niufungue ili nivipokee vile vilivyo rohoni vije katika mwili. Ikiwa kuna mtu huwa anatoka rohoni anakuja mwilini, lazima mimi nimtumie yeye kupata vilivyo vya kwangu vya rohoni.
Amen.
Kuna watu vichwa vyao viko nyumbani. Ninaongea na watu hapa.
Yes.
Roho Mtakatifu is only door to bring things from the spirit realm to physical realm.
Amen.
It's the only way. Roho Mtakatifu ndio mlango pekee unaweza kusababisha yale uliyoyaomba yaje mwilini. So, in other words, tunaweza kusema if you will never feel the power of the Holy Spirit on you, you will never receive. Kama hautasikia au kufeel nguvu za Roho Mtakatifu kwenye mwili wako, sio rahisi sana kupokea vilivyo vya rohoni, kwa sababu mtu wa rohoni hupokea vya rohoni, lakini mtu wa mwilini hapokei vya rohoni mpaka awe rohoni. Narudia tena, you can't receive something from the spirit if you are in a physical way. Hauwezi kupokea vitu vilivyo katika roho kama uko katika mwili, japo mwili wako ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Manake kama hiyo ofisi au kazini kwangu hapajafunguliwa, hata kama naenda kazini sitafanya kazi, japo nitakuwepo nipo wapi?
Kazini. Amen.
Yaani mwili wako, you need to open your kakazozo katabae kaparu rufel ada. Sio naongea na watu walio tayari hapa. Maanake kwenye ulimwengu wa roho you need to open the door of your body for you to feel the power of Holy Spirit.
Amen.
Unahitaji kufungua nini? Mlango wa mwili wako, Roho Mtakatifu akae ndani yako.
Amen.
Amen.
Ulimwengu wa mwili ndio unaweza kukusababishia maisha ya ulimwengu wa roho pia yakae vizuri, kwa sababu you will never access ulimwengu wa roho. Sema amen.
Hautumii mwili wako kama madhabahu. Umenielewa? Kama hutumii mwili wako kama madhabahu, sio rahisi sana kuaccess ulimwengu wa roho, kwa sababu utendaji kazi wa mwili katika roho unamtegemea yule ambaye ni roho ndani ya madhabahu ambayo ni mwili. Mwili wako unategemea you to be in the spirit for you to get in the spirit.
Yes.
You get me?
Amen.
Mnanielewa hivi?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Mwambie jirani yako unamuelewa. Unamuelewa baba? Kwenye ulimwengu wa roho hauwezi kuingia rohoni kama hujautumia mwili wako kama madhabahu.
Amen.
Sasa hapo ndio unakuja kukuta tabia za madhabahu. Madhabahu inahitaji nini? Madhabahu inakuwa activated vipi? Unaweza kuiactivate madhabahu vipi? Upite njia gani madhabahu iwe wakfu? Madhabahu ili itoe. Listen. Siku moja kulikuwa kuna watu pande mbili wanashindana. Mmoja alikuwa anaitwa Prophet Elijah na wengine walikuwa wanaitwa manabii Baali. Wote hao walikuwa wanataka kushusha moto, wamthibitishe Mungu wao. Hawa manabii Baali walijichana hadi na nyembe, lakini moto haukushuka. Lakini nini ambacho kilitokea? Alipofika Eliya akajenga madhabahu kwanza, akafuata itifaki zote za madhabahu, akaipanga panga madhabahu yake kwa namna anavyojua, akachimba mifereji, akaweka maji, akachukua mawe, akaweka juu, akaweka kuni, akaweka sadaka, alafu akaita, moto ukashuka. Manake kuna itifaki za kufanya kwenye madhabahu yako ili madhabahu yako itii ulimwengu wa roho.
Amen.
Madhabahu ya roho ni mwili wako. Kuna taratibu za kufanya ndani ya mwili wako tu. Sema mwili. Ili wewe uaccess ulimwengu wa roho. Mwanangu, hauna kwa sababu haujui kodi za kuutumia mwili wako kuwa nacho. Ikiwa unajua vitu vya mwilini vinatoka rohoni, use your body to receive. Biblia sana imezungumzia mambo ya mwili. Ukiona unakatazwa dhambi, si kwa sababu watu hawakupendi, hawataki wewe uenjoy na hivyo vitu vyako. Lakini ukiona unakatazwa dhambi, wanaojua rohoni, wanaojua ulimwengu wa roho, kuna kitu ukikifanya wewe, sisi tunakujua. Yaani sisi wa miungu, sisi wa rohoni, sisi kutoka mbinguni tunakujua wewe vizuri. Kwa sababu sikiliza, wakati Mungu anatuumba alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Sasa ikiwa wewe ni mfano wa Mungu, kuna vitu Mungu huwa hafanyi. Kwa hiyo ukivifanya maanake unaikimbia asili yako. Kwa vilivyo vya asili yako havitakufuata. Neema, unanielewa? Kwa ndio maana unaambiwa acha hichi, acha hichi, kwa sababu wewe ni mfano wa Mungu. Kuna vitu Mungu hatumii. Kuna vitu Mungu hatumii. Kwa hiyo ukitumia wewe direct unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo vilivyo vya Mungu huwezi kuvipata. Kwa tunakuambia acha hichi, acha hichi kwa sababu moja tu, ni kwamba tunataka uwe karibu na asili yako ili upokee vilivyo vya asili yako.
Amen.
Manake kuna how tuenenda. Hapo tunahitaji, tunaiwekaje? Namna ya kuenenda katika mwili ili wewe upokee vilivyo vya roho. Kuna namna ya kuuseti mwili wako mwanangu, kuuseti mwili wako ili uwe tayari wakati wote kupokea vilivyo vya roho. Ulimwengu wa mwili ndio ulimwengu ambao ni madhabahu au jukwaa la ulimwengu wa roho. Can I go deeper? Nikwambie kitu. Mungu alivyokuumba wewe, anajua kuna kitu gani kitakuasili, kitakuathiri, kitakuletea athari. Anajua kabisa kwamba mwanangu, mimi najua vitu nilivyo vipachika pachika humo ndani yako. Ukifanya hichi inakuwa ni sumu kwako. Don't touch. Ni sawa na unavyomzaa mtoto wako, ukawa na mtoto wako unamwambia mwanangu, hii ni moto. Utamwambia moto.
Namna nilivyoumbwa mimi, namna ambavyo nimezaliwa, ile kitu hainifai, nikiigusa inakuwa nini? Moto. Sema amen. Lakini utamfundisha vitu vingi vilivyo hatari, kwamba mwanangu, sisi wanadamu vitu ambavyo vitatuumiza ni hichi, hichi, hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo usiguse wala usiende huko wala usifanye. The same same Mungu kuna vitu amekuwekea kwamba mwanangu, hivi usiguse. Ndio maana Biblia kwenye kitabu cha Mithali imeambia, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usifanye nini? Usikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anajua kwenye vile vile vitu kitakuwa moto kwako, kitakuharibia. Sio kwa sababu mimi nitapata faida, wewe ndio utapata hasara. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Hivi unajua kuwa mwili namna ambavyo umeumbwa, Mungu ameuumba kwa makusudi kabisa. Nikwambie tafsiri ya mwili ni nini? Mwili kwa kawaida kabisa ni muunganiko wa viungo vilivyokamilisha umbo fulani, vilivyo na nyama, mifupa, mishipa na vitu vingine vingi. Narudia tena, tafsiri ya mwili ya kirahisi kabisa. Mwili ni muunganiko wa viungo vilivyokamilisha umbo fulani, vilivyo na nyama, mifupa, mishipa na vitu vingine vingi. Lakini nataka tuzungumzie mwili katika ulimwengu wa roho kama kiungo kinachomkamilisha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimuumba mtu kwa mfano, au alimuumba watu kwa mfano wake. Sema amen.
Amen.
Kuja adia paranos. Sikiliza. Mungu alimuumba mtu. Mungu aliumba mwili kwa mfumo. Sikiliza vizuri hapa. Mungu aliumba mwili kwa mfumo wa viungo vinavyokamilisha umbo ili uwe madhabahu. Halo? Ili uwe madhabahu. Mungu aliumba mwili kwa umbo fulani, kwa viungo fulani ili uwe madhabahu. Mungu hakuumba mwili, sikiliza. Ngoja, uwe madhabahu au jukwaa linaloweza kubeba na kuendesha vitu katika maisha. Sema amen. Hapa nazungumzia maisha ya rohoni na mwilini. Mungu aliumba mwili kwa mfumo au kwa namna unavyoonekana kwa sababu moja tu, ili uwe, sema amen, ili uwe nini? Uwe madhabahu. Na aliumba vile unavyoonekana ili uwe wezeshi au msaada katika maisha, yani katika ulimwengu wa roho na mwili. You get me? Mungu hakuumba mwili kwa umbo linaloonekana ili upendeze. Umeelewa? Kwamba umbo hili ni namba 9, umbo hili ni namba 8, ili umbo liko hivi ili lipendeze. Mungu hakuumba hivyo kwa ajili tu ya mtu kuvutia. Huyu kakatika miraba minne, huyu mrefu, huyu mfupi. Mungu hakuumba ili mwili tu uonekane kwa mfumo huo. Mungu aliumba mwili ili uwe madhabahu wezeshi wa kutenda kazi itakayoleta faida katika maisha, lakini pia katika ulimwengu wa roho. Kila kiungo kiliwekwa kwenye mwili wako kwa faida yake. Ndio maana mwili ukaitwa madhabahu au ukaitwa hekalu la nini? La Roho Mtakatifu. Namna ambavyo mwili umeumbwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ambavyo mwili umefanya nini? Umeumbwa. Mwili ulivyoumbwa, kila kiungo katika mwili kina kazi yake katika mwili, na kila kiungo katika mwili kina kazi yake katika roho. I wish ningekuwa na watu wanaonielewa hapa. Sema amen.
Sema amen. Haleluya. Tasha njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kila kitu kinachofanyika kwenye mwili kifanye ibada. Geukia kule, waonyeshe watu. Sema amen. Uzi ni mwili. Nimesema ni mkusanyiko wa viungo vinavyokamilisha umbo. Vimekamilisha umbo la Mtasha hivi viungo vyote. Na umbo la Mtasha ni mwembamba. Sema amen. Huyu sio mfupi wala sio mrefu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivi viungo vyote vya Mtasha hapa ni viungo ambavyo vimewekwa na Mungu kuwa kama madhabahu. Yaani utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Halo? Ufanye kazi. Mfano, ziko system za umeme. Anakwambia hii bomba inatakiwa iende huko, hii iende huko, hizi zikutane hapa, hizi zikutane hapa, ili zitengeneze nini? Umeme. Mimi naona nataka naongea peke yangu hapa. Kuna watu wananielewa kweli? Haya, mfumo wa maji. Huu maji ili mengine yaende kwenye ile sinki, ili mengine yaende chooni, ili mengine yaende bafuni, ili mengine yawe yaende jikoni. Natakiwa nisuke suke hivi. Wale wakulima sasa, hii ninapolima bustani hivi lazima niweke hivi ili maji yatakapokuja hapa yastoke hapa yaingie kwenye mazao yangu. Nitaweka mfumo hivi, nitaweka mfumo hivi, maji haya yapite hivi.
Amen.
Haya, huu umeme natakiwa niweke hapa, hapa pawe pa kuchajia, hapa pawe pa kuwashia taa, hapa pawe pa nini, hapa pawe pa nini. Huo ni mfumo ili utendaji kazi wa umeme ufanye kazi.
Amen.
Wenyewe umeme hauna shida, unatakiwa uwekewe njia tu upite.
Amen.
Uwekewe njia ufanye nini? Upite tu wenyewe. Manake kama inatokea nini? Kama ile njia itakuwa imesukwa vibaya, nini kinatokea? Short. Bomb. The same, maji kama mfumo umesukwa vibaya, nini kinatokea? Pasuko, maji yatamwagika, yataenda ovyo. Lakini yenyewe hayana shida, yenyewe hapo tu. Mfumo utakayoweka ndio huo utakaoruhusu maji kupita. Vivyo hivyo Mungu amemuumba Mtasha na wewe hapo.
Amen.
Mungu amekuumba wewe ulivyo. Kila kiungo kinachofanya kilichopo kwako kitakusaidia mwilini, lakini kitakusaidia wapi? Rohoni. Ikiwa Mungu wa roho ni Mungu wa rohoni, hakuangalia mwilini tu kwamba huyu nimpe tumbo kubwa ili awe anaweka chakula kingi. Aliweka tumbo akajua kazi yake rohoni pia, ila wewe hujui. Come on somebody. Alisema hapa niweke tumbo kubwa, huyu mwanaume, huyu mwanamke, niweke tumbo kubwa na tumbo dogo, ili tumbo lingine libebe mtoto.
Amen.
Kuna mchakato fulani wa rohoni utakaoendelea. Nitakuja kuelezea siku moja deeply.
Amen.
Kwa hiyo mwili una function mwilini kwa namna ulivyoumbwa mwilini, lakini mwili una function rohoni kwa namna ulivyoumbwa vile vile.
Amen.
Yaani ukiona mkono, huu mkono, ukiona mguu, mkono unafanya nini? Unakusaidia kufanya kazi, si ndio? Mguu unakusaidia nini? Kutembea. Ni zaidi rohoni.
Amen.
Yaani kwa kadri unavyofanya kazi mwilini, rohoni ni zaidi. Ndio maana Mtume Paulo anasema akaweka mikono juu ya watu nao wakapokea Roho Mtakatifu. Yesu Kristo anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Dati mkono tu huu ni huu tu mkono. Manake kuna system ya kiroho inayopita hapa.
Amen.
Kuna system ya kiroho inayopita hapa inayoruhusu nguvu ya uponyaji mwanangu, inayoruhusu baraka. Ndio maana nikinyosha mkono unapokea. Ni kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho kuna mfumo unapita hapa, kuna nguvu inapita hapa. Huu mkono sio kwa ajili ya kusongea I wish niwe na watu fulani hivi. That's why always I'm keeping telling you, I'm keeping teaching you how to pray. Shake your body when you pray. Pray with your body. When you pray, inama kidogo hivi. Alafu anza kupiga magoti. Nini kinatokea? Umekunja mgongo wako pale, kuna kitu umekikunja rohoni. Hujanielewa. Kuna kitu umekikunja rohoni huko, kinakosa pumzi mwanangu, kinakosa kuhema kwa sababu umekiamlia. Kwa hiyo mwili kwenye ulimwengu wa roho pia unatumika. Mwambie jirani yako, mwambie jirani unasinzia? Umelogwa wewe. Mwambie unasinzia kwenye mahubiri kama haya? Huo ni uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ulimwengu wa roho, mguu haukusaidii kutembea. Kuna wakati rohoni wenye, sikiliza, ninapofanya prophetic, naona anatembea natoka kule naenda huko. I connect.
Amen.
Ninaunganisha vitu kwenye ulimwengu wa roho. Nikitoka hapa najua nikisafiri hadi pale, nimesafiri miaka miwili. Nikisafiri hadi pale, miguu hii ya mwilini inatumika. Ndio maana wakati unaomba usitulie hivi mwanangu. Wakati unaomba rusha hadi na miguu. Ukiona adui yako amekuja piga.
Amen.
Unasema amen. Ukiona watu wanapiga magoti, wanatumia magoti kwenye maombi, shtuka. Sio tendo la kawaida. Ni tendo ambalo linashusha uwepo wa Mungu.
Amen.
Halo. Ni tendo linalofanya nini? Linaloshusha ulimwengu wa roho mwilini. Ulimwengu wako wa mwili unahitaji functionality ya mwili wako. Kwa sababu mwili ni nini? Ni madhabahu ya Roho Mtakatifu. Nimesema madhabahu ni hekalu la Roho Mtakatifu pia. Nimesema ni sawa na kazini kwako. Huu mwili ukiwa umefunga hivi, ni sawa na kazini kwako unaenda lakini pamefungwa. Upo kazini ndio, ni hekalu ndio, lakini huwezi kufanya kazi. Roho Mtakatifu hawezi kuwepo hapo. Umeelewa?
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio, ni kazini kwako umefika, lakini hakuna chochote cha kufanyia kazi, kimefungwa. Ni sawa na mwili wako ambao hauingii kwenye maombi, mwili wako hauingii kwenye kufunga, haumruhusu Roho Mtakatifu kufunction. Sema amen. Haumruhusu Roho Mtakatifu kufanya nini? Kufanya kazi. Wewe unakula kila siku mwanangu, unakula tu umeshiba. Kwamba umesahau kwamba mwili wako unabugia tu kila siku. Unabugia hadi kuna mwingine hadi anavimbiwa. Kila siku na kuna siku unatakiwa usile mwanangu, kwa sababu ya kuruhusu utendaji kazi wa rohoni. Halo. Kuna kipindi unatakiwa usile, funga. Umejisahau kwamba mwili wako pia ni wa rohoni. Wewe umeufaa tu katika mwili. Unaufaa tu kwamba wewe mwili sasa paka makeup hadi huko, uwanja hadi huko, pendeza. Hivyo ni vitu vya mwilini, it's okay. Kuna wakati unatakiwa usahau mwili mwilini.
Amen.
Usahau mwili mwilini. Wale watu walikuwa wanajipaka majivu, wanavaa magunia, walikuwa wanatenda tendo la kusahau mwili mwilini, waingie rohoni kwamba sitajali chochote kilicho mwili, nitautumia mwili wangu kama hekalu, kama madhabahu ya Roho Mtakatifu. Ungesema amen wewe. Mungu akubariki mwanangu. Hili ni hekalu, unaona? Hili ni nini? Usijisahau.
Amen.
Sema amen. Usifanye nini? Usijisahau. Mwili wako ni hekalu. Unaweza kufanya kazi kwenye ulimwengu wa mwili. Kuna vitu haviwezi kuwa mwanangu vya rohoni kama mwili wako haufunction spiritual. Wewe watu wanakuambia nenda kanisani hutaki. He, unajisahau kama mwili wako huo sio wa kwako mwenyewe. Biblia kuna mahali imeandikwa kwamba hamjui kama nyinyi sio mali yenu nyinyi wenyewe. Unajisahau, unajua wewe ni wewe. Kuna wewe ambaye yuko ndani yako na anaongea na wewe kila siku, ushtuki kwamba mwanangu, hicho unachokifanya sio kizuri, acha hichi kibaya. Shtuka, kuna mtu anakutaka kwake pia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu haviwezi kufunguliwa rohoni kama mwili haujafunguka rohoni. Mwili utakapofungua mlango, kuna utendaji kazi wa rohoni utadhihirika. Halo? Kuna wakati wewe Sitatoka hapa. Sitatoka. Mimi na siku kadhaa sitoki ndani, niko tu ndani. And namwambia Mungu, I'm yours. Mimi ni wako. Mungu anaongea mwanangu, ukimpa muda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Kuna watu wanapokea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameumba mwili kama jukwaa la kupokea vilivyo vya rohoni. Alisema huyu mwanadamu namtupa mwilini, kwa atakuwa mbali na mimi kwa kiasi cha mwendo wa kutoka mwilini hadi nafsini, afu kutoka nafsini hadi rohoni. Umeelewa? Umeelewa? Mungu amesema hivi, huyu mwanadamu nitamweka mbali sana kwa kiasi cha kutoka rohoni hadi kwenye nafsi. Ni mwendo mrefu sana ujue. Sio rahisi kutoka rohoni hadi kwenye nafsi, afu kutoka kwenye nafsi hadi mwilini. Sio mwendo. Yani ndio maana wewe ukitaka kufunga safari, mwambie jirani yako kufunga safari, ukitaka kwenda kwa Mungu fanya hivi. Mwambie jirani, jirani, ukitaka kwenda kwa Mungu fanya hivi. Simple tu. Toka mwilini nenda hadi kwenye nafsi yako. Ukifika kwenye nafsi utamkuta mtu anaitwa nafsi. Na yule nafsi ana chembe-chembe za Roho Mtakatifu, atakuchukua wewe, atakupeleka rohoni.
Amen.
Utamkuta Mungu.
Amen.
Hamjanielewa? Yaani ukitaka kuingia rohoni fanya hivi. Toka mwilini, hakikisha unaenda kwenye nafsi. Nafsi ni nini? Ni moyo wako. Moyo wako uamue kuingia kwenye maombi. Moyo wako uamue kufunga. Sema amen. Moyo wako uamue kukesha. Moyo wako uamue kusoma neno. Manake hapo ndipo mwili wako unakuwa umekutana na nini? Na moyo. Umekutana na nafsi. Nafsi itakapoona unafanya hivyo vitu, hivyo vitu ni vitu vya kiroho. Kwambia yake, sasa hivyo vitu mimi sivielewi sana, ila kuna mwamba anavielewa, nenda rohoni utavielewa sana. Afu inakuwa easy. Mimi naona kama naongea na watu wasio sahihi hapa. Ni wewe ambaye Mungu anataka usikie hiki au ni mwingine? Ni wewe kweli?
Amen.
Sema ni mimi.
Ni mimi.
Sema amen. Kwa hiyo maana yake hapo rohoni yeye kule ndo anavielewa kuhusiana na neno, kuhusiana na maombi. Vitu vinakuwa rahisi. Unaona unasoma neno unaelewa, unaona unaomba unasikia nguvu, unaona unafunga usikii njaa, unaenda tu.
Amen.
Ila kwanza kuna ugumu sana, hii safari ni ngumu. Mama, safari ni ngumu, kufunga sio rahisi. Sio nguvu za miguu zinaisha. Sema amen. Hii wiki nitapanda mlimani. Nitakapopanda mlimani niandalie maombi yako. Kuna watu wananielewa, lakini kuna watu bado wanashangaa. Nikienda kule, nikishuka, nikipanda, nimepandisha maisha yako juu. Sema amen. Kuna hivyo vitu unatakiwa unavifanya kwenye ulimwengu wa roho ambavyo vitakuwa vinaruhusu Mungu kukuinua. Safari ni ngumu ya kuingia rohoni, ni ngumu sana, ni ngumu. Kwamba leo nimedecide mwili wangu sasa, wewe sikia, kuna vitu unavipenda hapo, kuangalia TV, kushikashika simu. Sasa leo tulia. Afu mwili kuna vitu unapenda kula kula sana, hebu tulia, hebu ufuate moyo. Moyo unataka nini? Moyo una maamuzi, moyo una hisia, moyo una utashi. Anza kusikiliza wenyewe. Wenyewe unamjua rohoni, wenyewe una urafiki na roho. Kwa hiyo ukienda kwenye huo moyo wako, maana yake ni nafsi. Nafsi akamwambia, hivi mimi sielewi sana, sivijui vizuri sana, ila kuna mtu namfahamu anavijua sana, hebu nenda kule. Unajikuta mwili wako tayari umesahau vitu vya mwilini, umeingia rohoni. Na tabia ya mwili, mwili ukifundishwa vitu vya rohoni unakuwa dangerous. Umeelewa? Mwili ukifundishwa vitu vya rohoni unakuwa moto wa kuotea mbali. Ndio maana hata kama roho yuko mbali, I can blast in tongue.
Gatufradika atas raklos kabaha. Kwa sababu kuna siku moja tu mwili wangu ulichukuliwa ukapelekwa rohoni, ukafundishwa hiyo lugha, tayari imekaa ndani yangu, mwili umecapture kanusa kaparadia.
Amen.
Mwili ukishafundishwa vya rohoni tayari hapa huhitaji kusoma ili uwafundishe watu.
Amen.
Vinakuwepo viko hapa.
Amen.
Mwili ukifundishwa tabia ya rohoni, unaambia hizi kazi hizi huwa tunazifanya hivi. Wewe unaumwa, wewe unapiga piga kidogo tu, pa, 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 mtu kapona.
Amen.
Unampiga na mwili tu. Au unabisha kuna mgonjwa hapa. Sema amen.
Amen.
Ni mwili tu umefundishwa tabia za rohoni na unaleta matokeo.
Amen.
Sema amen. Mwili umefundishwa tabia za rohoni, una function spiritually in physical. Sema amen.
Amen.
Una function kiroho mwilini. Niwafundishe nini ili mnielewe? Pige Yesu makofi. Mimi nawaambia mafundisho haya, kama kuna mtu angekuwa yuko serious, anakuwa kiumbe wa ajabu. Lakini wewe tatizo lako ni mzembe. Ungekuwa unafuatilia haya mafundisho vizuri, unakuwa mtu wa hatari kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Ila tukikuangalia unasinzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Pigie Yesu makofi mengi. Somo langu ni refu sana na vitu vingi ambavyo Mungu amekuwa akinifundisha. Yaani Mungu hakuumba mwili ili kuwa na muonekano wenye kupendeza tu na umbo la kuvutia tu, ila wezeshi linalosaidia utendaji kazi katika maisha kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Hivyo basi kila kiungo kinachoukamilisha mwili ni jukwaa linalotengeneza. Mkono, mguu, vidole vinakamilisha nini? Vinakamilisha utukufu wa Mungu, vina kazi yake. Kwamba you devil go, na inakuwa. Kuna wakati unatakiwa uamrishe maisha yako kwa kunyosha, kwambia wewe maisha yangu kwa jina la Yesu, kokote ulipo, wewe adui yangu kokote ulipo, pigwa. Ukinyosha hivi mkono anapigwa kweli. Sema amen. Yaani kuna wakati unaigonga ardhi kwa jina la Yesu, wewe ardhi tii sauti ya Mungu. Mwili wako ni kiungo kinachofanya kazi za rohoni pia. Wewe kifanyishe kazi za mwilini sana, kitakimbia rohoni, kitakuwa mwilini. Na kikimbia rohoni, roho vikitengana na mwili, palapanda. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako, mimi nimemaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Yesu, nisaidie nitambue siri zako, nitambue ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Umenifunza kuhusiana na ulimwengu wa mwili, umenifunza kuhusiana na mwili wangu mimi mwenyewe ambao sikuwa nafahamu. Katika viungo vyangu kuna silaha za rohoni, ya kuwa katika mwili wangu kuna viungo vitenda kazi vya rohoni vinaweza kusababisha majibu ya maisha yangu, majibu ya maombi yangu. Yesu, ninakuomba kwa huruma zako, umeniambia nitoe mwili wangu uwe dhabihu, dhabihu takatifu ya kukupendeza wewe, na hiyo ndio sadaka yenye maana, kwa sababu Mungu, wewe huutumia mwili wangu, wewe huutumia mwili wangu kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya utukufu wako. Nitumie Bwana, niko tayari, niko tayari, nitumie Baba. Mwili huu ni chombo chako, ni hekalu lako. Niko tayari kufunga na kuomba, niko tayari kukesha, niko tayari kusoma neno, niko tayari kuacha mambo ya mwilini na kukufuata wewe.
Niko tayari Yesu, nitumie wewe.
Niko tayari nitumie Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, sasa madhabahu yako iko huru, iko huru, haitatumiwa na roho nyingine.
Sasa madhabahu yako iko huru, haita
Roho za giza hazitatumia madhabahu yako. Itumie wewe mwenyewe, itumie wewe mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Itumie wewe mwenyewe.
nitumie Roho tumia
Roho wa Mungu, itumie wewe mwenyewe madhabahu yako, itumie wewe mwenyewe.
itumie Roho itumie madhabahu yako.
Roho Mtakatifu, itumie wewe mwenyewe madhabahu yako. Ninaitoa mwili wangu, ninautoa mwili wangu kuwa dhabihu mbele zako, ninautoa mwili wangu kuwa dhabihu mbele zako.
Ninautoa mwili wangu kuwa dhabihu, dhabihu, tumie Yesu, nitumie
Nitumie Yesu, nitumie Baba kama upendavyo, kama upendavyo.
kama tumia mwili wangu kuwa chombo kazi yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tumia mwili wangu, tumia mwili wangu kuwa chombo safi kwa kazi yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka, ninahalalisha mwili wangu katika ulimwengu wa roho.
Ninatamka, ninahalalisha mwili wangu katika ulimwengu wa roho.
Utabeba moto, utabeba upanga, utabeba moto, utabeba nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu na upako.
Utabeba beba beba moto, beba nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu, mwili wako beba upako wa madhabahu hii, beba moto madhabahu kwa jina la Yesu.
Mwili wangu beba upako, beba upako wa madhabahu hii, beba moto wa madhabahu hii, kwa jina la Yesu. Tembea na moto miguuni pako, iwe ni moto mikononi mwako, iwe ni moto kila pande ya mwili wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tembea na moto miguuni pako, iwe ni moto mgongoni, iwe ni moto kila pande mwili wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninavaa moto, ninavaa moto, ninavaa moto, ninavaa silaha zote, silaha zote za Mungu kwa jina la Yesu.
Toa navaa navaa silaha zote kwa jina